Yo jamaa ana meno ata one time one time mena ana semenu.
Asante. Asante sana Wakenya, asante sana. Tangu tutoke Thika sijakuja kwa media, na leo nimesema ya kwamba mpaka niongee na Wakenya. Asante sana Wakenya. Mimi mnanijua vile vile ni Yesu Lawyer, kijana wa Siaya County, Ugunja Constituency, Sigomere Ward. Mimi ni one term siku zombo, na hivyo one term. Saa hii tunaangalia dalili. Ruto ameshajua yeye ako nyumbani mapema, saa 9 ya usiku yako nyumbani, hata haitafika saa 12. Nataka niongee ama ni address wa Kenya. Kuna jambo imetoka katikati yetu, kuna jambo imetoka katikati yetu kama sisi timu Linda Wananchi. Sisi tunapenda tukae pamoja, tukae pamoja. Kuna kitu juzi party leader Orengo alifanya huko kwa kanisa. Naona watu wameongea hiyo maneno kweli kweli. Wacha niwaambie, sisi jamii ya Luo Nyanza ndio tunatafuta kingpin. Nataka munielewe wenzangu, sisi kama watu wa Luo Nyanza ndio tunatafuta kingpin, kwa sababu tulikuwa na kingpin mmoja alikuwa anaitwa Raila Amolo Odinga na alituacha, wacha roho yake alale mahali pema peponi.
Hauna meno wewe, una pesa. Una meno. Tutam bwana, tutam.
Mimi nasema ya kwamba sisi kama watu wa Luo Nyanza tuko imara.
Tutam, una meno. Hauna meno wewe, nje inakutubua.
Mtu anakuambia ati Orengo sijui ameanza kuvuruga sijui nini. Wacha niwaelezee, ukienda Ukambani, Kalonzo Musyoka ni kingpin ya Wakamba. Ukienda Mlima, saini Rigathi Gachagua ndio kingpin. Ukienda Western, wanableta watu wawili, Edwin Sifuna na Natembeya. Sasa sisi Luo Nyanza tufuate Oburu. Oburu anaenda kwa speaker kwa parliament wa Senate, anaita ule mama ati madam, ati speaker. Saa huyo ndio mnataka. Sasa sisi nataka niwaambie wenye wanasema tumeanza vurugu, hakuna. Sisi tunataka tuweke Luo Nyanza pamoja.
Hauna meno bwana, tutam bwana.
Ndio maana muliona tulienda kwa Matiang'i, tukakaa na Matiang'i chini. Matiang'i akasema ya kwamba Kisii iko kwa one term. Saa hii tutaanza kubuild hii Luo Nyanza, tushike, tukue pamoja. Unaona hiyo maneno? Sasa nataka niambie mashemeji kutoka Western, sisi hatuna vurugo na Sifuna, sisi hatuna maneno, sisi tunatafuta kingpin ya ushago. Unajua Nairobi ndio inaguruma. Sasa pale ushago wanakuja tu peke yao. Mtu alilipwa pesa anasema ya kwamba ati Orengo ameanza kuharibu, anaharibu nini? Sifuna hajaongea. Wewe umepewa 1,000 2,000, unaanza kutoa rumors zingine za ujinga. Tutakukimbiza mbaya sana. Hatutaki hiyo maneno, kwa sababu tunajua kuna pesa serikali inataka kutoa, ilianza kutoa, inatolewa kusambaratisha hii movement yetu. Sasa nataka wewe Mluya unisikie, wewe Mkamba unisikie, wewe Giriama unisikie. Sisi kama Luo Nyanza tunatafuta kingpin na hatutafuti, tulishapata. Ndio maana tunazunguka Luo Nyanza. Unaona, without Orengo team Linda Wananchi iwezi kuwa team Linda Wananchi. Without Sifuna team Linda Wananchi iwezi kuwa team Linda Wananchi. Without Babu Owino, without Osotsi, without Kibagendi, Pako Nyonga, hao wote tunawahitaji. Tukue pamoja na lengo yetu ni kupeleka huyu jamaa nyumbani. Hiyo tu ndio dili yenye tuko nayo. Sasa we wacha propaganda ndugu yangu, wacha propaganda, wacha propaganda. Wengine wametumwa kwa TikTok. Mimi nikikuona unatusi party leader wetu na tuko na wewe team Linda Wananchi, jua tukikutana kwa rally ni mbio, hakuna mchezo, hakuna mchezo, kwa sababu hatuwezi sema tuko pamoja na tunatusiana tena. Unaona hiyo maneno? Jezibadi na Zuena, naona wenye mliwalipa waongee hivyo.
Na hapa mbele itakuwa mapangare. Tunataka tukue watoto wa baba mmoja. Orengo anajua Sifuna hako. Orengo anajua Babu Owino hako. Wacha kuweka maneno kwa mdomo yao. Wengine wameanza ati oh, sasa Orengo amewacha Sifuna, ati Orengo anataka kusimama. Pale timu lina mimi nasemanga kila siku. Tuko na candidate mwenye ataenda kwa presidential candidate na tuko na deputy. Ndio maana mimi nasema Kalonzo ukitaka kusimama kuja tu huku. Kwa sababu timu Linda Mwananchi imebeba mavyama, sio chama, imebeba mavyama. Na mimi nashukuru ndugu wetu kutoka Mlima alisema kama yeye ndiye anaweza fanya Ruto aende arudi kwa president, hata yeye anaweza wacha, bora Ruto aende nyumbani. Unaona hiyo maneno? Alafu Mjaluo mjinga anasema ati hataki Gachagua, ati wenye mnatupeleka kwa mnyoro. Wewe unapiga siasa ya ushago huko ya wamama. Saa hii sisi Kenya, Mkenya tukue pamoja. Ukabila iliisha. Saa hii wasichana wengi wa Kikuyu wameolewa huko Kisumu. Wasichana wengi wa Kisumu wameolewa huko Kirinyaga. Wacheni ujinga. Without Mjaluo, without Mluya, without Mkamba, without mtu wa kutoka mlima, hatuwezi pata hii urais. Hatuwezi pata. Hatuwezi pata. Ruto sasa amebaki na kura 126 hapa tu. Sasa hata kwake huko Eldoret watu wanapigana sasa hii mshale pup pup pup. Yeye atatoa wapi? Alafu mjinga anatembea na viatu moja ati hakuna mwenye atashinda Ruto. Wewe unalala, wewe enda ulale kwa bibi mdogo huko. Sisi ajenda yetu ni kumtoa na tutaki kujua mwenye ataingia, mwenye anaenda ndio tunajua. Hiyo ndio lengo. Na mkae mkijua sisi Oburu sasa ni senator wa Siaya. Oburu sio party leader. Sijawahi tangu nizaliwe, sijawahi sikia ati party leader anakuwa senator. Una oversight tena unaitwa, hiyo ni ujinga. Saa hii Oburu ndio senator. Ukikaa karibu na mimi ati Oburu ndio party leader, mbio. Hiyo unataka kuturudisha nyuma. Hiyo tu. Saa hii kingpin wetu party leader ni Orengo. Yeye hataki kusimama sasa. Yeah, unajua ukishakuwa party leader hakuna kitu tena unataka. Hakuna. Wewe unapanga tu nyumba yako, unapanga unasema tuweke hivi, tuweke hivi na hii ikuwe sawa. Hiyo tu. Sasa naomba serikali, tuko na jamaa mwingine hapa. Hii hapa Jivanji. Aogi, abadilishi manguo na anasema tuta.
Bado bwana, una meno bwana, una meno bwana, sababu hii. Serikali tuta, una pesa bwana. Una giza unatuchukua.
Sasa ati hawa ndio watu wa Ruto.
Hauna meno.
Hebu nini? Hawa ndio Ruto anasema ati watawapigia kura.
Hauna meno. Tuta makwende. Mimi kuna kwambia mtu tuta. Mimi kuna sonda, kuna moka.
Nani anasikia vitu yenye anasema?
Na mimi kuna pesa tu, wewe kuna nini? Una meno kuna njaa. Kumba tuta.
Asante.
Nilimwambia waambie huyu jamaa anahangaika.
Asante. Asante.
Hata na serikali mimi ndo tutam.
Asante.
Yo jamaa ana meno atawanta wanta maana ana seminu.
Asante. Tumemaliza.
Aka una sana, una saa.
Asante. Sasa hawa ndio Ruto anategea ati watapiga kura hawa.
Mimi mwambie Mungu na ke unaandianga bana.
Huyu.
Ah, mimi kuna kura.
Ruto kuna shida bwana.
Wewe una shida bro.
Ruto.
Tutatenga tu mapema. 2027 tutaingia. Na wewe kuibia utakura.
Serikali saidia huyu na kuombea msaada.
Hauna meno bana.
Kuja hapa.
Hauna meno.
Na kuombea msaada.
Mimi mnatuta kuna soda, kuna moka, kuna pesa.
Ruto saidia huyu kijana.
Wewe kuna nini?
Kijana anakula nini kama nguruwe.
Wewe kuna nini huyu?
Saidia yeye. Asante.
Wewe kuna nini? Hata hujaona pesa kuna uji.
Nimesha kuombea kazi.
Hujamba ana. Ah, wewe mwenyewe kuna kazi.
Nimesha kuombea kazi. Nimesha kuombea kazi.
Wewe kuna kazi.
Asante. Sasa security toa.
Una meno, una saa. Panda huko bana.
Nikimalizia, Wakenya wameona huyu nimemwombea kazi. Oh. Nikimalizia, sisi kama watu wa timu Linda Wananchi, mnajua Raila ndiye alikuwa anavuma hapa Nairobi. Na najua serikali imejaribu juu chini. Mara tafute Jalas, amejaribu, amewacha Jalas. Saa hii ako kwa nani? Jalas saa hii hapati zile pesa. Saa hii ako kwa ndugu wetu kutoka Suba. Bade. Bade, wewe ni mtoto wetu, umetembea na Raila tunajua. Lakini panga vitu mapema kwa sababu mbele hakuna, hawatakurudisha kwa hiyo kiti. Kula kabisa, mbele ni baya.
Mtu akikudanganya tu, kwa sababu sasa Ruto anaambia Mbadi nitakusimamisha. Anaambia Oburu, anajua Oburu hatavuka. Nitakusimamisha. Akienda Mombasa nitakusimamisha. Akienda sijui wapi nitakusimamisha. Sasa tunajua game yako, game yako. Mtoto wetu Mbadi, ukipata pesa hata hapo kwa draw, leta hapa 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 Jeevanjee.
Nyorosha.
Ambia watu wapange laini. Saa hii ile sako hakuna kwa sababu mnaleta 1 million kwa sako na sako ziko karibu 100. Sasa kila sako anapata sijui 3,000 tatu. Hiyo itatusaidia na nini? Hiyo inatusaidia na nini? Mimi nakwambia ndugu wetu Nyang' Jadimo, wewe nyorosha pesa huko, na ikifika mwezi wa 4 next year rudi pande Orengo hako huko na upangwe ndugu yangu, kwa sababu najua hata hapo huko na unalia na umesha sense danger, Wajaluo wako kwa hiyo nyumba. Sasa saa hii nasikia mkienda kwa mkutano, rais anawagombanisha kama watoto. Mwambie aende atafute kura yake peke yake. Wewe hukumwambia uwe Ojwang, hukumwambia serikali yake uwe Ojwang, wewe hukumwambia adanganye Raila paka last minute. Unanielewa? Sasa mtu akikwambia ati anataka kura ya Nyanza, mwambie Mbadi, wewe ndio nakuongeleza. Ambia serikali Ruto, enda utafute kura yako peke yako. Mimi uliniandika kazi, wacha nifanyie wananchi kazi. Asikuweke na ndege kila saa purrrr, na ukienda ni mbio tu, watu wanasema one term. Hiyo ni aibu ndugu yangu Mbadi, hiyo ni aibu. Wakenya wamekuonyesha aibu imekutosha. Juzi mlikuwa hapa hera, mmemaliza matanga, Wakenya wanasema one term. Mkaenda paka huko Sindo, umelipa watu wote wa vijana kwao, bado wanasema ni one term.
Kwao.
Sasa wewe angalia, angalia ndugu yangu, imeharibika, imeharibika. Chukua ule bibi yako ule, uende naye. Oye.
Pale maji na kuongea bana.
Ah, basi wacha nimalize.
Chukua bibi, enda uchukue bibi ndio yule.
Huyu jamaa ana agenda
Nikimalizia,
Chukua bibi.
maisha ba.
wacha nimalize.
Maisha ba. Hauna meno, unaibu kuna saa.
Na ujue bibi yako ako hapo.
Nimesho kuna saa. Serikali kusaidia bro.
Nikimalizia nasema ya kwamba
Enda umeze majani kwanza.
Huyu jamaa ana meno.
sisi tuko one term na sisi tumepanga rally
Sawa basi.
Wewe nani?
na sisi tuko one term, na nataka niambie team Linda Ground, team Linda Ground,
Hauna akili, hauna kura. No, mimi kuna kura. Ngoja fanya kitu media.
ebu pangeni rally hata huku mlima, muende tuone.
Fanya media. Mimi kuna kura. Kuna ndio kuna kura my friend. Kuna ngepeleka mtu two term.
Hiyo si kura, hiyo ni ID.
2027 kuna kadamu ya kuna kura mwenyewe. Jamaa na pia mdomo, hana meno, hana ID, hana agenda, hata watu one term. Kuna mapreo kuambia. Chukua saa, sasa kusaidia my friend.
Imetosha. Unaharibu.
Wacha, ongea my friend kuna hapa.
Ah, unaharibu nini?
Asante sana wa media ya mwisho.
Tutakosana na wewe.
Ya mwisho.
Ah.
Nataka niambie Wakenya, tarehe 24 na tarehe 25 na tarehe 26 tutaenda kudemonstrate ya amani.
Wewe unaongea. Ah, wewe nayo mboka.
Ya amani, hii kitu ni very konk kabisa, wewe tulia.
Wanangu ndio maandamano.
Nani?
Tutaenda kukumbuka waliopoteza maisha yao.
Mwache tu.
Na uzuri tuliona party leader wetu alienda kuomba barua na maaskari wakasema ya kwamba watatulinda vile rais analindwa.
Hiyo ndio demokrasi. Mwache tu aongee vitu vyake.
Sasa mimi naambia wa vijana, mkijitokelezea, beba maji na kitambaa, hakuna mwenye atakuua. Tutatembea polepole, tunajua mali hao wa vijana waliuawa. Tutaanza hapo, tutamaliza peacefully, na tutasema ya kwamba mali wako walale mahali pema peponi. Hao ni soja washujaa wa Kenya hii. Asanteni sana, Mungu awabariki.